Mkoa wa Ruvuma unazo fursa nyingi za utalii wa kitamaduni na ekolojia. Baadhi ya fursa hizo ni pamoja na hifadhi ya taifa ya Mwalimu Nyerere ambayo inapatikana katika wilaya za Namtumbo na Tunduru. Lakini tunayo hifadhi ya taifa ya mazingira ya asili ya Mwembesi inayopatikana katika wilaya ya Tunduru. Tunao mto Ruvuma ambao huu ndio unabeba jina la mkoa wetu unaopita katika wilaya zetu zote za mkoa wa Ruvuma. Tunalo ziwa Nyasa lenye samaki wa kila aina, ikiwemo samaki kwa ajili ya chakula, samaki wa mapambo. Tunavyo visiwa na fukwe nzuri za kuvutia katika ziwa Nyasa. Shime ni waombe wawekezaji wa ndani na nje kuja kuwekeza katika miundombinu ya hoteli kwenye fukwe zetu za Nyasa. Tunalo jiwe maarufu sana kule wilayani Mbinga, jiwe la Mbuji. Lakini tunalo pori la akiba la Liparamba ambapo ukienda kule utaona simba weupe na tembo wahamiaji katika wilaya ya Nyasa. Na tunayo madini ya makaa ya mawe ambayo yanapatikana katika wilaya zetu za Mbinga, Nyasa na Songea. Wawekezaji wetu wa ndani ya wilaya, ndani ya nchi na nje ya nchi kuja kutumia fursa hizi kuwekeza katika makaa ya mawe tulionayo. Mkoa wetu unaendelea kutekeleza utalii wa uwindaji wa kitalii katika maeneo ya hifadhi za wanyamapori za kijamii ambazo kwa ujumla tunazo tano, mbili zikiwa wilaya ya Tunduru ambazo ni Nalika na Chingole, lakini tatu zikiwa katika halmashauri ya wilaya Namtumbo ambazo ni Mbarang'andu, Kimbanda na Kisungule. Kwa upande wa utalii wa kitamaduni, mkoa wetu umejaliwa kuwa na vivutio vingi kuanzia majengo ya kihistoria ikiwepo kanisa maarufu la Peramiho ambalo linapatikana katika wilaya ya Songea, lakini tunazo malikale kama vile makumbusho ya taifa Majimaji na kumbukumbu ya Dr. Rashid Mfaume Kawawa ambazo zinapatikana katika wilaya ya Songea. Mkoa wa Ruvuma pia umebarikiwa kuwa na utalii wa ngoma za asili. Ngoma hizi tunazo nyingi kuanzia Mganda, Kioda, Mzombo. Nitumie fursa hii kuwakaribisha wawekezaji wa ndani na wa nje ya nchi ili waweze kufika kuwekeza katika sekta ya utalii mkoani Ruvuma. Miundombinu ya usafiri na usafirishaji katika mkoa wa Ruvuma inavutia. Mkoa umeunganishwa kwa barabara za lami katika wilaya zake zote, lakini pia usafiri wa majini katika ziwa Nyasa unapatikana. Serikali yetu imenunua meli tatu, ambapo meli moja ni kwa ajili ya abiria, lakini meli mbili kubwa ni kwa ajili ya mizigo. Tunao usafiri wa anga ambao mpaka sasa hivi shirika la ndege Tanzania ATCL linafanya safari tatu kwa wiki, kwa maana siku ya Jumatatu, Jumatano na Ijumaa.